Good morning. We want to get into the word of the Lord.
Ni wakati wa kuingia kwenye neno la Bwana.
One of them has refused to go to the Sunday school.
Mmoja amekataa kwenda Sunday school,
Praise the Lord. And now he has agreed.
sasa amekubali.
Amen. We want to get into the word of the Lord.
Tungependa kuingia katika neno la Bwana dakika chache zilizo mbele yetu.
In the next few minutes, we are opening our hearts that the Lord may speak to us.
Tunafungua nyoyo zetu ili Bwana akanena nasi katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. I trust that you had a wonderful week
Naamini ya kwamba ulikuwa na juma zuri
and that the Lord has been gracious to you.
na kwamba Mungu amekuwa mwingi wa rehema kwako.
We are already in the month of February,
Tayari tuko katika mwezi wa Februari, tunabariki Bwana ya kwamba angali kwenye shughuli
and we bless the Lord that He's still in the business of perfecting that he has said concerning our lives.
za kukamilisha yale aliyoyanena juu ya maisha yetu.
When he says that this is our year of double harvest,
Anaposema ni mwaka wetu wa mavuno maradufu,
it doesn't mean that we have to wait up to December
haimaanishi ya kwamba imetupasa kusubiri hadi Desemba ili tukashuhudia mavuno maradufu.
for us to experience double harvest. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
It has to happen as early as now.
Imepaswa mambo yao yafanyike mapema hata sasa.
We give God all the glory because of the testimonies that we are receiving from the members
Kwa hivyo tunampa Mungu utukufu wote kwa sababu ya shuhuda ambazo tumeanza kuzipokea
of what the Lord is doing in our lives.
kuhusiana na yale ambayo Mungu ameyatenda maishani mwetu.
And we have this confidence that when we see the miracles and testimonies,
Nasi tuna ujasiri huu ya kwamba tunapoona miujiza na ushuhuda, basi tunajua ya kwamba Mungu yupo karibu, ya kwamba ni sisi tunaofuata kwenye mtandao, ya kwamba neno lake ni kweli, neno lake ni kweli, na basi yatatufikia nasi pia katika jina la Yesu Kristo.
then we know that God is in the neighborhood, that we are next for a miracle, that His word is true. His word is true, and it shall happen to us also. In the name of Jesus Christ. As the Lord does great things for you,
Bwana anapokutendea mambo makubwa, hebu mshuhudie na mwenzako, mshuhudie na dada, ashuhudia pale katika ushirika wa nyumbani.
make sure you testify to a brother, testify to a sister, testify in your home church. Let God receive all the glory, because it is not your effort, it is God's divine intervention, and all glory is unto the Lord, in the name of Jesus Christ.
Wacha Mungu akapokea utukufu wote, kwa sababu sio bidii yako, bali ni mwingilio wa kiungu wa Mungu wetu, na utukufu wote ni kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Today we want to get into the word of the Lord, and we shall read from the book of Exodus.
Leo tunataka kuingia katika neno la Bwana. Tutasoma kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka,
We shall read from the book of Exodus, and the sermon today is Show Me Your Glory.
na ujumbe wetu leo, nionyeshe utukufu wako, nionyeshe utukufu wako.
Show me your glory. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Somebody say, show me your glory.
Show me your glory.
Say like you believe it. Show me your glory. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Those are words that were said by the servant of God, Moses.
Hayo ni maneno ambaye yalitajwa, yalisemwa na mtumishi wa Mungu Musa.
By the servant of God, Moses.
Na mtumishi wa Mungu Musa, Bwana asifiwe, alikuwa ameona miujiza mingi,
Praise the Lord. He had seen many miracles, and many preachers preach about the miracles,
na wahubiri wengi huhubiri kuhusu miujiza.
the plagues, the 10 plagues, the great deliverance, the supernatural provision of God,
Yale mapigo 10, ukombozi mkuu, utwalizi wa kiungu wa Mungu,
the victories that God caused the children of Israel to experience.
ushindi ambao Mungu alisababisha wana wa Israeli kuwa nao.
But he stood before the Lord
Lakini Musa akasimama mbele za Bwana
and he uttered a very dangerous prayer.
na akafanya ombi la hatari mno.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
A mature prophetic prayer.
Ombi lililokomaa la kinabii.
He was speaking to the Father and he was telling him, now Lord, show me your glory.
Akawa ananena na Baba na akawa anamwambia, sasa Bwana, hebu nionyeshe utukufu wako, nionyeshe utukufu wako.
Show me your glory. I came to tell you, all of us, that there comes a time in life,
Nimekuja kumwambia kila mmoja wetu ya kwamba panafika wakati katika maisha, katika mtembeo wetu wa imani, ambapo miujiza, kutembea
in our walk of faith, when miracles, movements, and momentum are no longer sufficient.
na kasi havitoshi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There is another level. There is a new dimension that we need to get into.
Pana kiwango kingine, kuna kiwango kingine ambapo tunahitaji kuingia.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And Moses knew this truth.
Na Musa akajua kweli hii, alijua ukweli huu, akajua ya kwamba pasi na utukufu basi uwepo unatoweka.
He knew this truth. He knew that without glory, presence fades. Without presence, destiny collapses.
Pasipo na uwepo basi hatima zinaangamia, hatima inaangamia.
Destiny collapses. In Exodus chapter number 33, we see the Lord speaking to Moses all the way from verse number 1.
Kitabu cha Kutoka 33 tunaona Bwana akinena na Musa, ukianzia mstari wake wa kwanza.
And this is a situation, the circumstance.
Na hii ni
It was framed from a tragedy.
hali hiyo inatokana na jambo la baya ambalo lilikuwa limefanyika.
Israel had already sinned.
Israeli tayari wametenda dhambi.
We remember the story of the golden calf.
Tunakumbuka yule ndama wa dhahabu.
They had already sinned.
Hawa watu walikuwa tayari wametenda dhambi.
Moses and Aaron had gone to the mountain,
Musa na Haruni tayari wamekwenda mlimani
and they had the two tablets in their hands.
na wakawa na vile vibao viwili vya amri.
And when they were coming down the mountain,
Na wakati wanateremka kutoka mlimani wakasikia kelele,
they heard the noise of the people as they were shouting.
kelele za watu wakipiga nduru.
And it was Joshua that was telling Moses, there is a noise of war in the camp.
Na ni Yoshua alikuwa anamwambia Musa, pana sauti ya vita kule kwenye kambi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And Moses told Joshua, that is not war.
Na Musa akamwambia Yoshua, hapana, hizo sio kelele za vita, sio kelele ya shangwe ya ushindi,
It's not the shout of victory, but it is the sound of singing that I hear.
lakini mimi nasikia sauti ya ukuimba.
And when they arrived at the camp,
Na wakati walifika kwenye kambi, wakaona yule ndama, wakaona ndama na kule kucheza.
they saw the calf. They saw the dancing. And Moses became angry.
Na Musa akakasirika,
And he cast the tablets out of his hands.
akavitupa vile vibao chini,
And he broke them at the foot of the mountain.
akavivunja vunja pale chini kwenye mlima.
Praise the Lord. So in Exodus chapter number 33, we see a conversation with God and Moses.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika kitabu cha Kutoka sasa 33 tunaona Musa akizungumza na Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And already the Israelites have sinned.
Tayari wana wa Israeli wametenda dhambi.
God's anger is burning.
Hasira ya Mungu, ghadhabu ya Bwana inawaka.
Judgment is falling on them.
Hukumu tayari inawaangukia.
The future of the children of Israel is uncertain.
Hatima ya wana wa Israeli sasa haijulikani.
And yet in this aftermath,
Japo katika mambo haya yote
Moses does not ask for protection.
Musa haulizi apewe ulinzi,
He asks for the glory.
anaitisha utukufu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And this teaches us something today, that the glory of God is the answer to human failure.
Na hili linatufundisha jambo fulani leo, ya kwamba utukufu wa Bwana ndilo jawabu kwa kushindwa kwa mwanadamu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Where systems fail, where idols are exposed,
Ambapo mifumo inaanguka, wakati miungu inawekwa hadharani,
when we ask of the glory of God,
wakati tunapoitisha utukufu wa Bwana
we see the solution to our human failure.
ndipo tunapoona suluhisho kwa kuanguka kwa mwanadamu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Some of us here today, we may be standing in a season where things have not gone as planned.
Baadhi yetu hapa leo yawezekana tumesimama kwenye msimu ambapo mambo hayajaenda tulivyopangia.
Moses was in the mountain.
Musa alikuwa pale mlimani akawa ananena na Baba, lakini wakati anashuka mambo hayaendi vile alivyopanga.
He was speaking with the Father. But when he comes down, things did not go as he had planned. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It could be that even us today here, we have been speaking to the Father.
Yawezekana hata na sisi leo hapa tumekuwa tukinena na Baba, tumekuwa tukinena na Baba, tumekuwa tukisikiliza akituzungumzia,
We have been speaking to the Father. We have been listening to Him speak to us. But we still see like things are not going as they were planned.
lakini bado tunaona mambo hayaendi vile tulivyopanga.
But I came to tell you today, if we seek His glory, if we seek His glory, He is going to restore to us what failure has tried to destroy.
Lakini nimekuja kukwambia leo, ikiwa tutatafuta utukufu wa Bwana, tukiutafuta utukufu wa Mungu, anaenda kuturejeshea yale ambayo kushindwa kwetu kumejaribu kuharibu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the book of Exodus, in the book of Exodus, we read from verse number 14.
Kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka 33, tutaanza mstari wa 14.
The Bible says that, and he said, my presence will go with you, and I will give you rest.
Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha.
Verse number 15, then he said to him, if your presence does not go with us, do not bring us up from here.
Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa.
For how then will it be known that your people and I have found grace in your sight, except you go with us?
Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi.
So we shall be separate, your people and I, from all the people who are upon the face of the earth. Verse number 17.
17.
So the Lord said to Moses, I will also do this thing that you have spoken, for you have found grace in my sight, and I know you by name.
Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako.
And he said, please show me your glory.
Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako.
Please Show me your glory.
Nakusihi unionyeshe utukufu wako.
Praise the Lord. We have already given the narrative
Bwana asifiwe. Tayari tumepeana ile hadithi.
of what was happening.
Tumesimulia yale yaliyokuwa yakifanyika pale, yale yaliyokuwa yakifanyika
What was happening. And the conversation between God and Moses.
na mazungumzo haya baina ya Mungu na Musa.
And Moses says, after he has heard from the Lord,
Na Musa anasema baada ya kusikia kutoka kwa Bwana, na Bwana amemwambia
and the Lord has told him that these things you have spoken I will do.
ya kwamba haya mambo uliyoyatamka nitayatenda,
For you have found grace in my sight,
maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua kwa jina lako.
and I know you by name. Then Moses said, please show me your glory.
Ndipo Musa akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako, unionyeshe utukufu wako.
Show me your glory. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So what is the glory of God?
Sasa utukufu wa Mungu ni kitu gani?
What is the glory of God?
Utukufu wa Mungu ni nini?
When Moses asks to see God's glory,
Wakati Musa anauliza kuona utukufu wa Mungu, anamaanisha kitu fulani, anamaanisha jambo fulani, kwa sababu utukufu wa Mungu
he means something. He means something. Because the glory of God is the visible expression
ndio uwasilishaji unaoonekana
of his invisible excellency.
wa ukuu wake usioonekana kwa macho, udhihirisho wa unaonekana
The visible expression of his invisible excellency.
wa ukuu wake usioonekana.
Glory is God's nature revealed.
Utukufu ni hali ya, ni maumbile ya Mungu yakiwa yamefunuliwa kwetu,
It's God's character on display.
ni tabia ya Mungu ikiwa imewekwa hadharani,
It's God being fully himself
ni Mungu kuwa mkamilifu miongoni mwa watu wake.
among his people. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The glory reveals who God is.
Utukufu unadhihirisha Mungu ni nani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And this glory, it changes people permanently,
Na utukufu huu unawabadilisha watu milele, sio kwa muda mfupi.
not temporarily. It changes people permanently.
Unabadilisha watu kikamilifu katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. And today, as we study the scriptures, I pray that God will cause his glory to be seen by you
Na leo tunapojifundisha maandiko haya, ninaomba ya kwamba Mungu akasababishe utukufu wake uonekane na wewe katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. And did God answer?
Na je, Mungu alijibu?
Did God answer?
Mungu alimjibu Musa?
We go to Exodus chapter number 34.
Twende kitabu cha Kutoka 34.
Moses has prayed, show me your glory.
Musa ameomba nionyeshe utukufu wako.
And God answers in Exodus chapter number 34.
Mungu anajibu katika kitabu cha Kutoka 34.
We see in Exodus chapter number 34,
Tunaona mahali pale Kutoka 34
verse from number 6.
ukianzia mstari wake wa 6.
From verse number 6.
Mstari wa 6.
The Bible says that, and the Lord passed before him and proclaimed, the Lord, the Lord God, merciful and gracious, long-suffering and abounding in goodness and truth. Verse number 7, keeping mercy for thousands, forgiving iniquity and transgression and sin, by no means clearing the guilt, visiting the iniquity of the fathers upon the children and the children's children to the third and fourth generation.
Nitasoma. Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana Mungu mwingi wa rehema, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Lord.
Bwana
He said, the Lord, the Lord.
anasema Bwana, Bwana,
The Lord, the Lord.
Bwana, Bwana.
The Bible tells us in verse number 6 that the Lord passed before him
Biblia inatuambia katika mstari wa 6 ya kwamba Bwana akapita mbele zake,
and he made a proclamation.
akafanya tangazo, akatangaza.
He made a proclamation. Every time God proclaims, it is beyond information.
Kila wakati Mungu anapotangaza, ni zaidi ya ujumbe, ni mguso, ni mguso.
It is impartation. It is impartation. He is imparting in us his character and his nature and his nature.
Anawekeza ndani yetu tabia yake na hali yake na hali yake.
So when Moses said, please show me your glory,
Kwa hivyo Musa anaposema nakusihi unionyeshe utukufu wako, Biblia Inasema Mungu akashuka, naye akaja akapita mbele yake na akafanya tangazo.
the Bible says the Lord descended. and he came and he passed before him and he made a proclamation. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
It is the Lord himself that made the proclamation.
Ni Mungu binafsi aliyetoa tangazo hili.
This that he proclaimed
Hili jambo alilolitangaza
is quoted 10 times in scriptures.
limenakiliwa mara 10 kwenye maandiko, kutoka Hesabu hadi kitabu cha Zaburi, hata kwenye kitabu cha Yona.
From Numbers to Psalms, even Jonah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They all quoted this, what the Lord had proclaimed.
Wote walinakili mambo haya, kile alichokitangaza Bwana, kwa sababu haukuwa ni ujumbe tu, lakini ulikuwa ni mguso.
Because it was not only information, but it was an impartation. We see the servants of God praying with what God proclaimed out of an answer from a prayer by Moses.
Tunawaona watumishi wa Bwana wakiomba kwa yale aliyotangaza Mungu, kutokana na jawabu la maombi ya Musa.
Praise the Lord. And I pray that today,
Bwana asifiwe. Nami ninaomba ya kwamba leo tutaomba ya kwamba Bwana, tuonyeshe utukufu wako, tuonyeshe utukufu wako.
we shall pray, Lord, show us your glory. Show us your glory. From the answer that God gave, we want to see a few things that he said in verse number 6 and 7.
Kutokana na jawabu ambalo Mungu alipea, tunataka kujifundisha mambo machache ambayo tunayaona katika mstari wa 6 na 7.
Besides proclamation, his proclamation included the following words.
Kando na lile tangazo, tangazo la Mungu lilihusiana ama lilibeba mambo haya.
And today, may the Lord proclaim his name over your life.
Na leo hii hebu Bwana akatangaza jina lake juu ya maisha yako.
May the Lord proclaim his name over your life.
Hebu Bwana akatangaza jina lake juu ya maisha yako.
In other words, may God proclaim himself
Kwa maneno mengine, wacha Mungu atangaze, ajitangaze,
over every of your situation.
juu ya kila hali yako katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Hallelujah.
He said that the Lord God
Anasema ya kwamba Bwana Mungu ni mwenye rehema na mwenye huruma.
is merciful and gracious. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Other versions talk about compassionate.
Biblia nyingine zinazungumzia rehema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It means that God is moved by our pain.
Inamaanisha hivi ya kwamba Mungu anaguswa na machungu yetu.
He does not ignore our wounds.
Hapuuzi vidonda vyetu.
He is merciful.
Yeye ni mwenye huruma.
He is compassionate.
Ni mwenye huruma. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. He is compassionate.
Mungu ni mwenye huruma.
He bends towards human weakness
Anainamia na kusikiliza udhaifu wa mwanadamu akiwa na kusudi la uponyaji.
with healing intent. He is not like a man.
Sio kama mwanadamu.
Your enemies may come to you when you are in your lowest of moments, so they can go and tell others how you are suffering.
Maadui zako wanaweza kujia wakati uko chini kabisa, ili wakaenda kuambia wengine vile unavyoteseka.
But that is not like our God.
Lakini huyo sivyo alivyo Mungu wetu.
Our God is compassionate.
Mungu wetu ni mwenye huruma.
We see that character with Jesus.
Tunaiona tabia hiyo pamoja na Yesu.
The Bible says that he was moved with compassion.
Biblia inasema kwamba akaguswa na huruma.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
That is the first character, that he is compassionate.
Hiyo ni tabia ya kwanza. Sifa ya kwanza ya Mungu ni huruma.
As God shows us his glory, may he show us his compassionate character.
Wakati Mungu anapotuonyesha utukufu wake, hebu na akatuonyeshe huruma zake pia katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. May the Lord be moved by your pain.
Wacha Bwana akaguswa na machungu yako.
May the Lord be moved your pain.
Bwana akaguswa na uchungu wako.
May the Lord not ignore your wounds.
Hebu na Bwana asipuuze vidonda vyako katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. May the Lord be compassionate.
Wacha Bwana akawa na huruma.
May the Lord be merciful upon your situation.
Bwana awe na rehema juu ya hali yako leo katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. May the Lord lean towards you with an intention to make things better.
Wacha Bwana akaegemea upande wako akiwa na kusudi la kuboresha mambo.
In Jesus' name.
Hallelujah.
That is how God revealed his glory.
Ndivyo Mungu alivyojifunua utukufu wake.
He said, I am compassionate.
Akasema mimi ni mwenye rehema.
I am compassionate.
Ni mwenye rehema.
Then he said that I am gracious.
Akasema pia mimi ni mwenye neema.
The Lord, the Lord, the compassionate
Bwana Bwana, mwenye neema,
and gracious God.
mwenye rehema, mwingi wa rehema, neema.
Grace. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Grace is God giving us
Neema ni Mungu kutupa
what we did not earn
vitu ambavyo hatukuvifanyia kazi na kuzuia kile ambacho tulistahili, akitupa kile hatukukifanyia kazi, akitupa kile ambacho hatustahili.
and withholding what we deserved. Giving us what we did not earn. Giving us what we did not earn. We are saved by grace through faith.
Tumeokolewa kwa neema kupitia imani.
We are saved by grace.
Tunaokolewa kwa neema.
We are saved by grace.
Tumeokolewa kwa neema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We did not earn.
We did not earn.
Hatukustahili, lakini tazama Mungu ni mwenye neema, alitupa kipaji hiki ya kwamba wakati tungali wenye dhambi akamtuma mwanawe Yesu Kristo atufie dhambi zetu, akaustahimili msalaba, akawa mtii hata mauti, hata kifo cha aibu sana msalabani.
But God is gracious. He gave us this. That even when we were still sinners, He sent His Son Jesus Christ to die for our sins. He endured the cross. He was obedient to the death, even the most cruel death of the cross. By the grace of God.
Kwa neema ya Bwana, kwa neema ya Bwana.
By the grace of God. We always speak about grace.
Kila wakati tunazungumzia neema, na tukasema tulipokuwa tukijifundisha juu ya neema ya kwamba lile ombi ya kwamba neema ya Bwana wetu Yesu Kristo
And we said when we were learning about grace that the prayer of may the grace of our Lord is one of the shortest powerful prayers in the scriptures.
ni mojawapo ya ombi fupi na lenye uwezo mkubwa kwenye Biblia.
We may have been reciting it casually since we were in Sunday school.
Yawezekana tumekuwa tukilikariri ombi lile tu tangu tukiwa wadogo,
But we need to do things with understanding.
lakini imetupasa tufanye mambo kwa uelewa.
When we discover what grace is, then we'll be saying it meaningfully,
Tunapotambua neema ni nini, sasa tutaanza kukariri ombi lile kwa kumaanisha, tukifanya hivyo kwa uelewa katika jina la Yesu Kristo.
with understanding, in the name of Jesus Christ. Grace restores access
Neema hurejesha ule upenyo
where sins had built barriers.
mahali dhambi zimeweka kizuizi.
And I pray from today, may the Lord show us His glory.
Nami ninaomba kuanzia leo, wacha Bwana akatuonyeshe utukufu wake.
May the Lord's grace be sufficient.
Wacha neema ya Bwana ikatosha juu yako.
May the Lord's grace be sufficient.
Wacha neema ya Bwana ikatosha.
May the Lord give us what we did not earn.
Bwana akatupe kile hatukustahili.
May the Lord give us what we did not deserve.
Bwana na akatupe kile hatukustahili katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. May the Lord show us His glory.
Wacha Bwana akatuonyeshe utukufu wake katika jina la Yesu Kristo, kwa utukufu wa jina lake.
In Jesus' mighty name. And to the glory of His name. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He says, I am gracious God.
Anasema hivi, mimi ni Mungu mwenye neema, mwingi wa neema, mwingi wa neema.
Gracious God. Gracious God. And then he says, as he reveals his glory to Moses, that I am also slow to anger.
Anasema anapofunua utukufu wake kwa Musa, anasema si mwepesi wa hasira.
And this reveals
Na hili linafunua
his divine patience.
subira yake ya kiungu.
His divine patience.
Subira yake ya kiungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He gives space for repentance.
Anapeana nafasi ya toba.
He gives space for growth.
Anapeana nafasi ya ukuaji.
He gives space for restoration.
Anatoa fursa ya urejesho.
The Lord is not slack concerning his promises,
Bwana si ya kwamba anakawia kutimiza ahadi zake kama wengine wanavyoona, lakini ni mwingi wa saburi,
as others consider it, but he is patient that as many would come to repentance.
ya kwamba wengi vile watakavyokuja kwenye toba.
Praise the Lord. He is slow to anger.
Bwana asifiwe sana. Si mwepesi wa hasira.
It reveals his divine patience.
Hili linatufunulia subira yake ya kiungu. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord. Even that time that we missed the mark,
Hata wakati ule tulipopotea njia,
even when we did things that did not glorify him, when we did things intentionally, knowing that this is sin, and knowing that we shall repent after we do it, the Lord is still slow to anger.
hata tulipotenda mambo ambayo hayakumpendeza, tulipofanya mambo kimakusudi, tukijua kwamba hili ni dhambi na tukijua kwamba nitatubu baada ya kutenda, bado Mungu ni si mwepesi wa hasira.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We should not abuse grace.
Tusitumie vibaya neema.
And Paul said, shall we continue sinning
Paulo anauliza, je, tutaendelea katika dhambi ili neema ikazidi?
that grace may abound?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. But even when we find ourselves that we have sinned before the Lord, the Lord is slow to anger.
Ya kwamba hata pale unapojipata ya kwamba tumetenda dhambi mbele za Bwana, Mungu si mwepesi wa hasira.
The Lord is slow to anger.
Mungu si mwepesi wa hasira.
We see from this context, Moses himself, even just seeing the dance
Tunaona kutokana na hali hii, Musa yeye mwenyewe hata kuona kule kucheza kwa watu na yule ndama, akatupa vile vibao chini, akavitupa vibao chini.
and the calf, he threw the tablets down. He threw the tablets down. If Moses was God, he would even have crushed those people.
Ikiwa Musa angekuwa ndiye Mungu, angewasagasaga wale watu, angewasiaga wale watu na kuwasahau kabisa.
He would have crushed them and forgotten about them. But we see the character of our God, the nature of our God.
Lakini tunaiona tabia ya Mungu wetu, tabia ya Mungu wetu.
He is slow to anger.
Yeye si mwepesi wa hasira, si mwepesi wa hasira.
He is slow to anger. And then he says that I abound in love and faithfulness.
Anasema mwingi wa rehema na kweli.
Praise the Lord. He abounds in love.
Hallelujah. Mwingi wa rehema na kweli.
It's not limited love,
Sio pendo lililo na mipaka, sio pendo linalotegemea mambo fulani.
not conditional love. It is the love from God.
Ni upendo wa Mungu,
The love that overflows
upendo unaotiririka zaidi ya kuanguka kwetu, upendo unaobubujika na kuzidi Kuzidi historia,
beyond failure. The love that overflows beyond history. beyond the labels that people have put on us.
kuzidi majina, vitambulisho ambavyo watu wametupa.
The Lord abounds in love.
Mungu ni mwingi wa rehema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He abounds in love.
Mwingi wa rehema.
And may he show his love upon you.
Mungu na akaonyeshe upendo wake kwako.
As he shows his glory, may he show people that he loves you.
Anapoonyesha utukufu wake, hebu akawaonyeshe watu ya kwamba anakupenda.
May he show people that he loves you.
Aonyeshe watu ya kwamba anakupenda.
May he reveal unto you that he truly loves you.
Hebu akakufunulia kwamba kweli anakupenda kwa hakika, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. And then he says that he abounds in faithfulness.
Anasema kwamba ni mwingi wa kweli.
He abounds in faithfulness.
Ni mwingi wa kweli.
God remains true.
Mungu anasalia mkweli.
God remains true.
Mungu anabaki mkweli
Even when people are inconsistent.
hata wakati watu hawadumu kwenye kweli.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Many of us, we may have suffered when people have said one thing and failed to do it.
Wengi wetu yawezekana tumeteseka wakati watu walisema jambo moja na wakafeli kulitenda.
They told us about they will educate our children and they failed to do it.
Wakatuahidi watawaelimisha watoto wetu, lakini wakafika mahali wakakoma.
They said that they will help our children get good jobs and they failed to do it.
Wakasema watawasaidia watoto wetu kupata kazi nzuri, lakini hawakufanya hivyo.
They said they will help us get something and they failed to do it.
Wakasema watatusaidia kupata jambo fulani, lakini wakafeli kutimiza.
But not like our God.
Lakini sivyo alivyo Mungu wetu.
He remains true.
Yeye anasalia mkweli, anasalia mwaminifu.
He remains true. His faithfulness sustains
Uaminifu wake unadumu, hata unadumisha maagano, hata maagano.
even covenants. Even covenants. What he has said, he is faithful.
Kile ambacho amekisema, yeye ni mwaminifu.
This year we have the word from the Lord.
Ya kwamba hapa tunalo neno la Bwana.
He has said that he has declared even today,
Tunasema ametangaza hata leo ya kwamba hata leo atasababisha urejesho maradufu katika maisha yetu.
that even today, he shall cause restoration, a double restoration in our lives. I came to remind you that God abides in faithfulness.
Nami nimekuja nikukumbushe ya kwamba Mungu anadumu katika uaminifu.
That which he has said,
Lile ambalo amelisema lazima atalitenda.
he must do it. This is the glory of God.
Huu ndio utukufu wa Bwana.
His excellency
Ukamilifu wake ukionyesha katika huruma, ukidhihirishwa katika neema, ukidhihirishwa katika upendo, ukidhihirishwa katika kweli.
expressed in mercy, expressed in grace, expressed in love, and expressed in truth. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Moses encountered the glory of God.
Musa alikumbana na utukufu wa Mungu.
And when he encountered the glory of God, when he was on this mountain, as he was going down, he went down being a changed person.
Alipokumbana na utukufu wa Mungu akiwa kwenye mlima, wakati anateremka, alishuka akiwa mtu mwenye aliyebadilishwa.
He went down being a changed person.
Aliteremka akiwa mtu aliyebadilishwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He went down a changed man.
Alienda chini mtu mwenye aliyebadilishwa.
His face was shining.
Uso wake uling'aa, japo yeye mwenyewe hakujua.
Though he did not know it, his face was shining.
Uso wake uling'aa, uso wake uling'aa.
His face was shining. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The glory of God, it may not advertise itself,
Utukufu wa Mungu. Yawezekana usijitangaze,
but it transforms the carrier.
lakini utukufu ule unabadilisha.
It transforms the carrier.
Unabadilisha anayeubeba utukufu ule.
And I pray for each one that is here today.
Nami namwombea kila mmoja hapa, hebu Bwana akafunue utukufu wake kwako.
May the Lord reveal his glory upon you. May you be a carrier of God's glory.
Wacha ukawe mwenye kubeba utukufu wa Bwana.
May you be transformed by his glory.
Hebu kageuzwa na utukufu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. When God's glory rests upon you,
Wakati utukufu wa Mungu unakaa juu yako, watu watauona utukufu ule, watasema huyu lazima awe ni Mungu.
people will see it. They will say, this must be God. The man that we are seeing, we know.
Huyu mtu tunayemuona tunamjua, lakini kile kilichofanyika maishani mwake yawezekana awe ni Mungu tu, yawezekana tu ni Mungu peke yake.
But what has happened in his life, it can only be God. It can only be God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is the glory of God.
Huo ndio utukufu wa Mungu.
It always leaves a mark.
Kila wakati utukufu wa Mungu huacha ishara, huacha ishara.
It always leaves a mark. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We see, I wanted to read that verse, where his face was shining.
Na nitaka kusoma mstari huo ambapo uso wake uling'aa, uso wake uling'aa, hata ilibidi aufunike kwa kitambaa.
It was shining. He even had to cover it with a veil. Praise the Lord. He had to cover it with a veil.
Bwana asifiwe. Ilibidi aufunike kwa kitambaa.
And I pray for somebody here.
Nami namwombea mtu hapa,
May the glory of God shine upon you. I said, may the glory of God shine upon you.
utukufu wa Mungu ung'ae juu yako, utukufu wa Mungu ukang'aa juu yako katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. May you reveal the glory of God.
Hebu ukadhihirishe utukufu wa Bwana, udhihirishe utukufu wa Bwana.
May you reveal the glory of God. May the glory of God leave a mark in your life.
Utukufu wa Bwana ukaache ukuu, ukaache utukufu juu yake, ya kwamba utakapoondoka mahali hapa utaondoka ukiwa umebadilishwa, utaondoka ukiwa umebadilishwa, ya kwamba mwaka huu
That as you leave this place, you will leave this place changed. You will leave this place changed. That this year, you will be a changed Person.
Utakuwa mtu aliyebadilika.
People will look at you and see God has done something in your life.
Watu watakuangalia na waseme Mungu ametenda jambo maishani mwako, wakashuhudie kwako kile wanachokiona, kile wanachokiona.
They will be testifying to you what they are seeing, what they are seeing. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
We see in verse number 35 that they saw his face was radiant.
Mstari wa 35 ya kwamba waliona uso wake uking'aa.
His face was radiant.
Uso wa Musa wa kuwa na ngozi ya uso wake Musa, uso wake Musa iling'aa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It was radiant.
Ngozi ya uso wake Musa iling'aa.
It was radiant
Uso wake uling'aa kwa sababu ya utukufu wa Mungu.
because of God's glory. You know, when we make declarations here
Unajua tunapotangaza mambo hapa ya kwamba Bwana awe nawe, Bwana akubariki, Bwana akulinde, asababishe uso wake kung'aa juu yako.
that may the Lord be with you, may the Lord bless you, may the Lord keep you, may he cause his face to shine towards you. We are saying that may he show you his glory upon you.
Kile tunamaanisha ni kwamba aonyeshe utukufu wake, ya kwamba utukufu wake ung'ae juu yako, ya kwamba uweze kuangaza, uweze kung'aa unapoondoka, utadhihirisha utukufu wa Bwana.
May his glory shine upon you, that you will be radiant as you go out. You shall demonstrate the glory of God. You shall be a carrier, and the glory,
Utakuwa anayebeba utukufu, mwenye kubeba utukufu wa Mungu, na utukufu wa Mungu utatulia juu yako katika jina la Yesu Kristo.
the glory of God shall rest upon you in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. The glory humbles.
Hallelujah. Utukufu hunyenyekeza,
It aligns you
unakuweka sawa sawa
with the works of God, because it is God's doing.
na kazi za Bwana, kwa sababu ni matendo ya Bwana, ni matendo ya Bwana.
It is God's doing. May that be your portion.
Hebu hilo likawa sehemu yako,
Even as the glory of God rests upon you, even as God shows you his glory by being compassionate upon you,
hata utukufu wa Mungu unapotulia juu yako, hata Mungu anapokuonyesha utukufu wake kwa kuwa mwenye rehema juu yako, kwa kuwa mwenye neema, akiwa si mwepesi wa hasira, hata wakati umetenda dhambi,
by being gracious upon you, by being slow to anger, even when you have done a sin, even when you are in your lowest, may God's glory manifest in your life.
hata wakati umevunjika uko chini kabisa, hebu na utukufu wa Bwana ukadhihirike maishani mwako katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jesus talked about the glory.
Yesu alizungumzia utukufu huu, na tunapomalizia
And as we conclude, we must confront the enemy of glory.
lazima tukabiliane na maadui wa utukufu, na ni kutoamini.
And it is unbelief. Unbelief.
Kutoamini.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Jesus in John chapter number 11, verse number 40.
Yesu katika Yohana Mtakatifu 11:40.
Jesus was speaking,
Yesu Kristo ananena, anamwambia Maria
and he said to Mary at the tomb of Lazarus,
katika lile kaburi la Lazaro,
did I not tell you that if you believe,
je, sikuambia ya kwamba ikiwa mtaamini mtauona utukufu wa Bwana?
you will see the glory of God? Maybe you are here and you hear us talk what the Lord has put in our hearts.
Labda uko hapa nawe unasikia tukinena kile ambacho Mungu ameweka mioyoni mwetu, ya kwamba Mungu nionyeshe utukufu wako, na tayari uko kama Maria,
That Lord, show me your glory. And you're already like Mary. Within you are already asking, how now?
ndani yako tayari umeanza kujiuliza itawezekanaje, kivipi sasa?
How now? I pray by the mercies of God
Ninaomba kwa rehema za Bwana
that you pray to God as the man prayed.
ya kwamba umuombe Mungu kama alivyoomba yule mtu.
Oh Lord, help my unbelief.
Ewe Bwana, saidia kutoamini kwangu.
Unbelief is not a personality issue.
Kutoamini sio maumbile. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. It is a sin.
Ni dhambi.
We have talked about it severally here.
Tumeizungumzia mara kadha hapa.
It is a sin.
Ni dhambi.
And scripture treats unbelief
Na maandiko yanachukulia hii hali ya kutoamini kama uasi.
as rebellion. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because it challenges God's integrity.
Maana inatia changamoto uaminifu wa Mungu.
And Jesus was speaking to this lady, and he was saying, did I not tell you?
Na Yesu akawa anamnenea binti huyu, anamwambia mimi sikukwambia.
Praise the Lord. And he's speaking to us today.
Bwana asifiwe. Naye anatunenea leo.
Didn't the Lord tell you that if you believe, you will see the glory of God?
Je, Bwana hakukwambia ya kwamba ikiwa utaamini utauona utukufu wa Mungu?
I pray that we have full of believers in this sanctuary today.
Ninaomba ya kwamba katika hekalu hili tujae watu wanaoamini, hekalu ambalo limejaa watu wenye kuamini, ya kwamba watapokea utukufu wa Bwana.
Full of believers today that will see the glory of God. Those that hear from the Lord and believe, and they will see the glory of God.
Wale wanaosikia kutoka kwa Bwana na kuamini, nao watauona utukufu wa Bwana.
I pray that you be the first one to see the glory of God in the name of Jesus Christ.
Ninaomba ya kwamba uwe wa kwanza kuona utukufu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba hiyo hali
That that situation that others had declared permanent in your life, now the glory of God shall manifest in your life, shall manifest in your life, in the name of Jesus Christ.
ambayo wengi wametangaza ni ya kudumu maishani mwako, sasa utukufu wa Bwana utadhihirika maishani mwako, utadhihirika maishani mwako katika jina la Yesu Kristo.
We see from the scriptures that Jesus could not do many miracles
Tunaona kutoka kwenye maandiko ya kwamba Yesu hangefanya miujiza mingi kwa sababu ya watu kutoamini.
because of unbelief. Unbelief.
Unbelief is bad.
Kutoamini ni jambo baya.
Unbelief is bad.
Kutoamini ni jambo baya.
It's bad.
Ni jambo baya.
It is a sin.
Ni dhambi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And there are believers who are unbelievers in certain sections of scriptures.
Na kuna hao waumini waumini ambao ni wenye kutoamini baadhi ya maandiko kwenye Biblia.
Praise the Lord.
Haleluya.
They are believers.
Ni waumini wanamwamini Mungu.
They believe in God. I believe in God.
Naamini Mungu.
And remember, if we are just believers and we don't walk in accordance to the word of God,
Nakumbuka hivi, ikiwa sisi ni waumini tu na wala hatutembei sawasawa na neno la Mungu, hatutii, hatutii, hatutembei sawasawa na neno,
we don't obey, we don't obey, we don't walk the word, then there is no difference between us
basi hakuna tofauti kati yetu na pepo wa kawaida.
and an average demon. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In James 2,
Katika Yakobo 2 mstari wa 19, Biblia inatuambia hivi
verse number 19, the Bible tells us that the demons also believe.
ya kwamba tazama, mapepo nao pia huamini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They believe.
Mapepo pia huamini, pia wao huamini na wanatetemeka, lakini pana tofauti,
They also believe. And they shudder. But there is a difference because they have never obeyed the word.
maana mapepo hawajawahi kamwe kutii neno.
They walk in rebellion. They always walk in rebellion.
Wanatembea katika uasi, wanatembea katika uasi.
They believe there is God.
Mashetani wanaamini kuna Mungu, wanajua kwamba kuna Mungu,
They know there is God. Devil worshippers are not atheists.
wanamwamini shetani. Sio watu ambao hawaamini Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They believe there is God, but they have chosen.
Wanaamini kuna Mungu, lakini wamechagua.
James, the brother of Jesus, is saying that even demons believe.
Yakobo kakaye Yesu anasema hivi,
Even demons believe.
mashetani nao wanaamini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And they shudder.
Na kutetemeka.
Praise the Lord. But the difference is they never walk.
Hallelujah. Lakini tofauti ni gani?
They never walk in accordance to the word.
Wao kamwe hawatembei katika kulitii neno.
They only obey rebukes.
Wanaamini, wanatii tu kule kukemewa.
When we rebuke them, they have to go.
Tunapowakemea lazima waondoke, lazima waondoke.
They have to go. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Unbelief does not stop God from being glorious,
Kutoamini. Kutoamini hakumzuii Mungu kujitukuza,
but it blinds people
lakini kinachofanyika ni kwamba kunafanya watu wawe vipofu, wakose kuona utukufu wa Mungu, wakose kuona utukufu wa Mungu.
from seeing His glory. From seeing His glory. Praise the Lord.
Haleluya.
For us as a church, for us as a church, this is the season to cry again.
Kwetu kama kanisa, kwetu kama kanisa, huu ni msimu wa kulia tena,
This is a season to cry again.
ni msimu
To cry again.
wa kulia tena na kumuita Bwana
To call upon the Lord. For God Himself.
ili Mungu binafsi.
Moses had seen all the miracles.
Musa alikuwa ameona miujiza yote.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Some of us may be excited to see miracles, signs, and wonders.
Wengine wetu tunaweza kuwa tunasisimka kuona miujiza, ishara, lakini tunataka kuingia kile kiwango ambapo Musa alifika na akasema ya kwamba ninajua wewe unatenda miujiza, ninajua ulitulisha mana, ulitulisha wale ndege, unafanya njia, lakini sasa Bwana nataka kukushuhudia wewe, nataka kukumbana na wewe, nataka kuona utukufu wako, nataka wewe binafsi, ninakutaka wewe Mungu binafsi.
But now we want to get to that level that Moses was in. And he says that, Father, I know you do miracles. I know you feed us with manna. I know you feed us with quails. I know you make ways. But now, Lord, I want to experience you. I want to experience you. I want to see your glory. I want you myself. I want you yourself. Praise the Lord. We must say, if your presence don't go with us, don't send us.
Bwana asifiwe. Lazima tuseme, ikiwa uwepo wako hauenendi nami, usitutume, usitutume Bwana.
Don't send us. I pray that from today, as we call upon the Lord, that, oh Lord, show me your glory, that God shall reveal himself.
Ninaomba kuanzia leo tunapolitia jina la Bwana, ya kwamba Bwana nionyeshe utukufu wako, ya kwamba Bwana atajidhihirisha, Bwana atajifunua kwako, atakuwa mwenye huruma, atakuhurumia katika hali hiyo.
God shall manifest himself. He shall be compassionate upon that situation. That hard battle you are going through, may you see God's glory now in the name of Jesus Christ.
Hivyo vita vikali unavyovipitia, wacha ukauone utukufu wa Bwana sasa katika jina la Yesu Kristo.
Let the Lord himself appear and intervene.
Wacha Mungu binafsi akadhihirike na kujionyesha.
He is compassionate.
Yeye ni mwenye rehema, ni mwenye huruma.
He is gracious. Let him deal with it and reveal his glory in the name of Jesus Christ.
Wacha akashughulikie vita hivi, akaonyeshe utukufu wake katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Hallelujah.
Let's all be upstanding in Jesus' name.
Naomba tusimame sote
As we conclude our service, I want to make a few declarations.
tunapomalizia ibada hii. Nataka kufanya matangazo machache.
I want to make a few declarations
Nataka kutangaza mambo fulani
as we pray, Lord, show me your glory.
tunapoomba ya kwamba Bwana nionyeshe utukufu wako.
And I declare that may the Lord show you his glory,
Natangaza Bwana akaonyesha utukufu wake, sio kwa maneno tu,
not just in word, but in tangible encounter
lakini kwa kukumbana kwa mambo moja kwa moja na kwa udhihirisho wa kiungu.
and in divine manifestation. In the name of Jesus Christ.
Amen.
I declare that may the Lord
Natangaza kwamba Bwana asababishe wema wake kupita juu ya maisha yako, asababishe wema wake kupita juu ya nyumba yako, kupita juu ya mwito wako,
cause his goodness to pass over your life, cause his goodness to pass over your household, to pass over your calling, pass over your business, to pass over your health, your family, in the name of Jesus Christ.
kupita juu ya biashara yako, kupita juu ya afya yako, familia yako, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
And I declare, may the Lord,
Natangaza ya kwamba Bwana, wacha Bwana binafsi akatangaze jina lake juu yako.
the Lord himself, may he proclaim his name over you. May his identity redefine your season.
Wacha kitambulisho chake kikageuza msimu wako katika jina kuu la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name. I declare today, as you pray that the Lord shows his glory to you,
Ninatangaza leo, unapoomba kwamba Bwana akuonyeshe utukufu wake, wacha Bwana akawe mwingi wa huruma juu yako.
may the Lord be compassionate towards you. May the Lord heal every wound.
Bwana akaponya kila kidonda.
May the Lord restore every broken place.
Bwana akarejesha kote kulikovunjika.
May the Lord cause total healing in your body.
Bwana akasababisha uponyaji kamilifu mwilini mwako.
And may the Lord cause comfort in every hidden pain in your life in Jesus' name.
Na Bwana akasababisha utulivu, faraja akaleta Bwana utulivu, kila machungu yakaondoka kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, I declare, may the Lord be gracious to you.
Natangaza Bwana akawaonyesha huruma zake.
May the Lord be gracious to you.
Bwana akaonyesha huruma zake, akirejesha kule kuingia mahali milango ilifungika, akiachilia kibali
Restoring access where doors were shut and releasing favor where shame once spoke.
mahali aibu ilinena pale mbeleni, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, I declare today, may the love of God overflow in your house.
Ninatangaza leo, wacha upendo wa Bwana ukatiririke nyumbani mwako.
May the love of God overflow in your house.
Upendo wa Bwana ukatiririke nyumbani mwako, akadhihirisha upendo wake kwako, akaondoe hofu, aondoe migawanyiko, aondoe kuchoka, na akajaza nyumba yako na amani na furaha katika jina la Yesu Kristo.
May he demonstrate his love upon you. May he drive out fear. May he drive out division. May he drive out weariness and fill your home with peace and joy. In Jesus' name. I declare today, as God reveals his glory upon you,
Natangaza leo, Bwana anapofunua utukufu wake kwako, wacha uaminifu wa Mungu
may the faithfulness of God establish your future.
ukaimarisha hatima yako, uimarishe hatima yako,
May it establish your future. May he anchor your destiny
akajenga hatima yako
beyond any uncertainty
juu na mbali na kutoamini kokote, na juu ya kutoamini kokote na kipingamizi zozote katika jina la Yesu Kristo.
and beyond any opposition. In Jesus' mighty name. And we declare, may the Lord uproot every unbelief from your heart and establish you in faith.
Na tunatangaza, wacha Bwana akang'oa kila kutoamini kutoka moyoni mwako, akakudhihirisha, akakudhibitisha kwenye imani, akuimarisha kwenye imani ya kwamba unaweza kuomba kama Musa, ya kwamba tafadhali nionyeshe utukufu wako, nionyeshe utukufu wako.
Establish you in faith that you can pray like Moses. Please show me your glory. Please show me your glory. May he establish you in faith that your trust in him shall be unshakable.
Wacha akakuimarisha katika imani kwamba imani yako ndani yako yake haitatingizika katika jina kuu la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name. And I declare for every person under the sound of my voice, may you see the glory of God.
Natangaza juu ya kila mmoja chini ya sauti hii, wacha ukauone utukufu wa Bwana, ukauone utukufu wa Bwana mwaka huu, ukauone utukufu wa Bwana mwezi huu katika jina la Yesu Kristo.
May you see the glory of God this year. May you see the glory of God this month. In the name of Jesus Christ. The visible expression of his excellence, may you see it in your life, in your family, and in your generation.
Udhihirisho kamili wa ukamilifu wake ukauone katika maisha yako, katika familia yako, katika kizazi chako, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Put up your hands together and give God a good, good, good hand clap.
Tumshangilie Bwana kwa makofi.
In the name of Jesus Christ.
Pigia Bwana makofi ya shukrani.
I want you to take this one moment to speak to the Father.
Na tunataka uchukue dakika hii na ukanena na Bwana.
Speak to the Father.
Fungua kinywa chako, sema na Baba.
Moses was a man just like us.
Musa alikuwa mtu kama sisi, na akasema, Bwana nionyeshe utukufu wako.
And he said, please show me your glory. Possibly we have never asked.
Yawezekana hatujawahi kuomba.
There is a man in the Bible that God told him, you have asked a hard thing.
Pana mtu kwenye Biblia ambaye Mungu alimwambia, umeomba jambo gumu, umeomba jambo gumu, uliza nawe utapokea.
You have asked a hard thing. Ask and you shall receive. Ask from the Father.
Uliza kutoka kwa Baba.
Be extravagant in your prayers.
Kuomba kabisa, pita mipaka, pita hata mipaka katika maombi yako.
Be extravagant in your prayer. Moses, even in a condition that he was in, in a crisis where people had sinned,
Musa hata katika hali ambayo alikuwemo, mahali watu waliona mambo yasiyoenda vizuri, lakini anamwambia Bwana, nionyeshe utukufu wako, nionyeshe utukufu wako, nionyeshe utukufu wako.
he said, now show me your glory. Now show me your glory. Now show me your glory. You have had testimonies of others. You have had testimonies of others.
Umesikia ushuhuda wa watu wengine, umesikia shuhuda za wengine, Nimeona wengine wakibarikiwa.
You have seen others being blessed. Now stand like Moses and say, Lord, I have seen the testimonies.
Sasa simama kama Musa na useme, Bwana, nimeona ushuhuda, nimeona miujiza ya wengine, nimeona utwalizi wa wengine, na sasa nionyeshe utukufu wako.
I have seen the miracles. I have seen the provision. Now show me your glory. Now show me your glory.
Sasa nionyeshe utukufu wako.
Now show me your glory.
Sasa nionyeshe utukufu wako.
In my marriage, show me your glory.
Katika ndoa yangu nionyeshe utukufu.
In my finances, show me your glory.
Katika fedha zangu nionyeshe utukufu wako.
In my family, show me your glory.
Katika familia yangu nionyeshe utukufu wako.
In my marriage, show me your glory.
Katika ndoa yangu nionyeshe utukufu wako.
In my health, show me your glory.
Katika afya yangu nionyeshe utukufu wako.
Show me your glory.
Nionyeshe utukufu wako Bwana.
And the Lord is gracious.
Na Mungu ni wa rehema.
The Lord is compassionate.
Bwana ni mwenye huruma.
He is slow to anger.
Yeye ni mpole, si mwepesi wa hasira.
He abounds in love. He abounds in faithfulness.
Yeye anadumu kwenye upendo, anadumu katika ukamilifu.
May he show you your glory and may you register testimony.
Akuonyeshe utukufu wake na ukaandikisha ushuhuda.
I declare that this year you shall go and the glory of God shall shine upon your face in the name of Jesus Christ.
Natangaza kwamba mwaka huu utaenda na utukufu wa Bwana utang'aa juu yako katika jina la Yesu Kristo.
Where you are rejected, this time you shall be accepted.
Pale ulipokataliwa, mwaka huu utakubalika.
Where your children did not get jobs, now the glory of God is upon you.
Pale watoto wako hawakupata kazi, sasa utukufu wa Bwana uko juu yako.
May they be accepted afresh in the name of Jesus Christ.
Wacha sasa wakubalike upya, wakubalike upya kwa jina la Yesu Kristo.
May God's glory be revealed in your life in the name of Jesus Christ.
Wacha utukufu wa Bwana ukajifunua maishani mwako katika jina la Yesu Kristo.
Even on this congregation, we declare that the glory of God shall be manifest, shall be manifest in the name of Jesus Christ.
Hata kwenye kusanyiko hili tunatangaza kwamba utukufu wa Bwana ukadhihirike, utadhihirika katika jina la Yesu Kristo.
Let us pray together.
Tuombe pamoja.
Our Heavenly Father, we thank you.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru.
Thank you, Lord, because of speaking to us.
Asante kwa kutunenea.
Thank you, Lord, because of speaking to us.
Asante Bwana kwa sababu ya kutunenea.
The prayer that Moses prayed, he said, please show me your glory.
Ombi aliloliomba Musa, alisema tafadhali nionyeshe utukufu wako, nionyeshe utukufu wako.
Show me your glory. And Lord, you said, I will
Na Bwana ukasema nitafanya hivyo,
make my goodness to pass before you.
nitasababisha wema wangu kupita mbele zako.
Lord, I pray in the name of Jesus, may you make your goodness to pass before your people.
Bwana, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, sababisha wema wako kupita mbele ya watu wako, wauone kwamba wewe ni Mungu wa huruma, wakuone mwenye huruma, wakuone si mwepesi wa hasira, waone Bwana umejaa ni mwingi wa upendo, ya kwamba mwingi wa uaminifu, ya kwamba kile ulichowanenea bado kingali kinafanya kazi na bado kitatimia katika jina la Yesu Kristo.
Let them see that you are compassionate. Let them see that you are gracious. Let them see that you are slow to anger. Let them see that you are bound in love. Let them see that you are bound in faithfulness. That that which you spoke to them is still active. It shall still come to pass in the name of Jesus Christ. Show them your glory.
Waonyeshe utukufu wako, onyesha utukufu wako katika maisha yetu, katika familia zetu, katika umati huu.
Manifest your glory in our lives, in our families, in this congregation. Father Lord, may you be glorified.
Bwana Mungu, jidhihirishe, jitukuze, tuonyeshe utukufu wako.
Show us your glory. Father Lord, we have this blessed assurance that you hear and answer prayers.
Baba, tuna imani hii ya kwamba wewe husikia na kujibu maombi.
As Moses prayed, you answered and you show your glory.
Kama alivyoomba Musa, wewe ulijibu na unaonyesha utukufu wako, ulitangaza jina lako.
You proclaimed your name. Father Lord, we thank you because we know that even today you have answered our prayer, and in the fullness of time we shall manifest your goodness.
Baba Mungu, tunakushukuru kwa sababu tunajua hata sasa umejibu maombi yetu, na kwa wakati timilifu tutadhihirisha wema wako.
Others will look at us and they will see your glory.
Wengine watatuangalia na kuona utukufu wako, watauona utukufu wako juu ya maisha yetu, juu ya familia zetu, juu ya fedha zetu, juu ya ndoa zetu, watoto wetu.
They will see your glory upon our lives, our families, our finances, our marriages, our children. Our bodies shall live in good health.
Mili yetu itadumu katika afya njema, itaionyesha utukufu wa Bwana kwa utukufu na heshima ya jina lako.
They shall radiate God's glory. All to the glory and honor of your name. We thank you and we bless you.
Tunakushukuru, tunakubariki kwa jina la Yesu tunaomba, amen.
In Jesus' name we pray. We say amen. Amen. Thank you. In Jesus' name. You may have your seats.
Tunaweza kuketi.
As you sit down, may you never go down.
Unapoketi kamwe usiwahi kwenda chini.
May the Lord show you his glory.
Bwana akuonyeshe utukufu wake katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name. Amen. You pray.
Omba, omba.
Pray. Lord, show me your glory.
Bwana, nionyeshe utukufu wako.
That is a short prayer that Moses prayed in Exodus 33.
Hilo ni ombi dogo fupi ambalo Musa aliomba katika Kutoka 33, na tunaona uzito wa jambo hilo, ya kwamba unapofika kwenye kitabu cha Hesabu,
And we see the impact of that. That once we come to Numbers, that prayer was prayed. The answer was other people started praying for that.
watu wengine wakaanza kuomba ombi hilo.
Jonah is saying, we know
Mungu Yona anasema tunajua wewe ni mwingi wa huruma na mwenye neema na si mwepesi wa hasira.
you are compassionate and gracious and slow to anger. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
All the way, 10 times
Mpaka mwisho, mara 10 kwenye Biblia tunaweza kuomba ombi ambalo litaathiri vizazi, ya kwamba hata watoto wetu vita vyao,
we can pray a prayer that will impact generations. That even our children, their battles that they will not face
kuna vita ambavyo hawatakumbana navyo
because we have prayed for them.
kwa sababu tumewaombea.
And the glory And the glory shall manifest.
Na utukufu utadhihirika.
You see, we know about Timothy and the grandmother Lois
Tunajua kuhusu Timotheo na yule bibi Lois
and the mother Eunice.
na mamaye Eunice.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And there was glory that was visible.
Palikuwa na utukufu ambao ulionekana, ya kwamba imani iliyokuwa ndani ya Timotheo
That the faith that was in Timothy is seen in that generational lineage.
ilionekana kwenye vizazi vile, mwambatano wa vile vizazi.
May the Lord show us His glory.
Si Bwana atuonyeshe rehema zake, utukufu wake, ya kwamba baadhi ya majibu atakayotupa
That some answers that He shall give us shall be quoted by other generations to come.
yatasemwa na hata kuombwa na vizazi vijavyo.
Moses just said, now show me your glory.
Musa aliomba ombi rahisi, Bwana nionyeshe utukufu wako.
And what answer God gave
Na lile jibu ambalo Mungu alipeana limenakiliwa mara 10 kwenye maandiko.
is quoted 10 times in the scriptures. It's quoted 10 times in the scriptures.
Limenakiliwa mara 10.
And we pray that that will be our portion in the name of Jesus Christ.
Na tunaomba ya kwamba hiyo ikawe sehemu yetu katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name. How many have been blessed today?
Wangapi wamebarikiwa leo?
Just lift up your hand and say, Lord, show me your glory. Show me your glory. In Jesus' mighty name. May that be your portion. In Jesus' name. We want to honor the Lord with our substance,
Tunataka kumheshimu Bwana kwa mali zetu, hata tunapoalika waimbaji
even as we invite our praise and worship to come and minister to the Lord.
waje wamhudumie Bwana.
We send our ushers to you in the name of Jesus.
Tunatuma waelekezi kwenu kwa jina la Yesu Kristo.
If you need an envelope for tithes and offerings, you just lift up one of your hands.
Ikiwa unahitaji bahasha ya kutoa fungu la 10 na sadaka, utainua mkono wako, watakuona vizuri na watakupa bahasha hiyo.
They will see you real good and they will give you the envelope. Our pay bill number is on the screen for tithes and offerings
Nambari ya malipo iko kwenye runinga, ikiwa unataka kutumia hiyo kulipa zaka na matoleo katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. Lift up your hand and say, poverty. Declare with confidence, poverty, you are under my feet. 2,000 years ago, Jesus Christ gave you the final blow. Though he was rich, he became poor, that I might be rich. I declare that I am blessed and I am not cursed. By my sacrifices, I declare Jesus is alive in my finances. I am blessed, and the blessings of God will make me rich and will add no sorrow. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Once you package your sacrifices,